Look at my shadow. It's so beautiful, right? Hey, napanda mlima. Anyway, I hope mko poa na naendelea fiti. Leo nataka kuwapigia story. Basi sijui nianze wapi. So kukam Deutschland, wasee hukam na njia mob. Kuna wale hukam through marriage, kuna wale hukam through au pair, na kuna wale hukam through visit na wanakatalia huku. Ama wengine wanakam through Spain, France, hizo countries zingine, alafu wanakam Deutschland wanakatalia huku. So it doesn't matter ulikamaje Deutschland, but the thing is there are Kenyans in Deutschland. Na Kenya tuko wengi at least. So niliwaambia in Deutschland kwa mwanaume ni ngumu. It's hard being a man in Deutschland. So wewe unavumilia shida zako ukifanya job na pay bills na nini na nini. Sasa kuna madem sasa, madem tu wako. Madem na watu ndio usikia poa hii Deutschland, rights mingi zinawafavor, but wewe mwanaume lazima ukazane. So ukijipata uko married in Deutschland na bibi yako, unajuanga tu bibi ako na more rights than wewe. Usidanganywe na mtu ati uko na rights mingi ama 50-50. Wamama wanasikia vizuri na watoto, but wewe mwanaume uta struggle. So kuna hawa watu kwa wameolewa, doesn't matter umeolewa na mzungu ama Mwafrika, but hao wenye wameolewa na wazungu, hawa mademu wameolewa na wazungu ucomplain sana huko Deutschland. Oh, bwanangu sijui, oh, hanipendi, tumekaa one year bila sex. Oh, bwana bibi yangu kuna kigongi kidogo. So these women, they end up cheating. Ukisha cheat hakuna kitu unaweza do. Hata bibi yako akucheat mara 10 ama 15, kama mwanaume huwezi fanya anything, ni kuvumilia tu, nakaa hapo, unajua wewe umechezwa. So hata mkidivorce, the lawyer anafavor madem, you'll end up paying for your kids and your wife some money for the rest of your life. Na si pesa kidogo buda, mshahara yote inakatwa, kwa unapata €2K per month, wewe jua 1000 ya bibi yako na watoto, wewe unabaki hapo na €800. Hiyo pesa ingine yote inaendea familia. So huku cheating is normal. Unapata mama ako na mzungu but ako na boy Mwafrika, wao tu upepetana tu. Ama unapata mwanaume ako na wife but ako na mpango wa kando. Uonje mademu ati niko na wife yangu juu ya watoto ama juu ya pepa. So utapata wako na tudemu huku, they do everything that normal couple does. So unapata cheating imekuwa idolized, ni kama kitu ya maana tu huku. Cheating is not like a big problem. You cheat on your wife, she find out, she understands. Cheat on your man, he finds out, he understands. So you either separate but mnaishi nyumba moja, ama mdivorce. Mkidivorce, no, mkiishi nyumba moja you are safe. You are separated but mnaishi nyumba moja, you are safe. Mkidivorce, my brother, you will have to suffer and pay for it. You pay for divorce, pesa mob, ikwangi pesa hizi nya kidogo. Unalipia divorce na bado ulipia watoto na bado ulipia bibi yako insurance mpaka ile siku atakufa, na watu mpaka siku atakuwa 18 years. So unapata wanaume huku wamekaliwa proper na life. Life imewachapa kigongi proper. Wanaume wengi manze wako na stress.
Hata pale job unapata na mwanaume ameingia job ni mlevi na ni weekday, unamuuliza nini mbaya, anakushow, "Ah, bibi yangu alikuwa na watoi and the new man anamsumbua akili na anaforce bibi yake amwitishe pesa mingi ya watoi ama asione watoi." So unapata hata mwingine anasema ati ana plan vile ataua the new man mwenye anadate bibi yake. So in Deutschland inafaa mjue cheating is normal. Ukikuja huku ujue cheating ni normal. So hainanga anything ati ni kitu mbaya ama nini. Unachitiwa na maisha inaendelea. So huku Germany unapata mwanaume amekaliwa, ni yeye anaosha vyombo, anafua, anapika, while the wife kwa simu anaongea na love of her life. Msiele venye nahema, napanda mlima, nimetoka job, mnacheki, nimetoka huko chini, so napanda mlima ya kwenda home, nika relax, nimetoka job, nimechoka. So niko na washow kukulia mtu bibi ama bwana is normal. Normal ni normal. It's normal huku na watu inafaa wa understand. So but msiogope kuja Deutschland. Hata kama bibi wako na more rights than you, mnavumilia tu, mna hustle na mnajienjoy na maisha. Don't worry about Kukuliwa bibi ama kukuliwa bwana. Bwana ni wako, ikam kwa nyumba. Alafu in Deutschland 50% of the population wako single and then the other 50% wameoana. So unapatanga hata wenye wameoana 50% hawaishingi nyumba moja. Juu huku bibi akiingia kwa nyumba ametoka job, wewe unatoka unaenda job, ukirudi unarudi late. Kesho ukitoka job umefika nyumbani, bibi naye anatoka anaenda home. So hata conjugal rights kupata inakuanga ngumu. Watu kukaa hata mwaka hawajaipatana, but ni normal. Kucheating ni normal mpaka kila mtu alishaelewa, hawezi complain ama kufight. Hata Mwanaifa alisema ukipata wako amemegewa, wewe tafute mnyonge kammegee.